Pande fulani hivi pande hatupo na msanii wetu 29, CEO 29, tupo naye machache ambayo abidi atueleze.
Yeah.
Kwanza najitambulisha mwenyewe.
Kwa majina naitwa Vasco Vizo, au kipenda unaniita 29. Yeah. Ila jina la msanii Vasco Vizo.
Vasco Vizo, kama mnavyosikia jina la msanii ni Vasco Vizo. Wanatoka pande gani?
Hizi pande za Mabwe hizi.
Mabwe pande.
Mabwe pande ya.
Ah. Tokea tumekuja tumetokea hapo pande za Manzese mpaka tunafika hapa tunasikia 29 29.
Yeah.
Watu wanataka kujua 29. 29 ni nani na kiongozi 29 ni nani na 29 na maana gani?
29 ni mimi na kiongozi wa 29 vile vile ni mimi. Na 29 maana yake ni kwamba namba ubisha, ni kwamba namba ya kubisha. Na sio kubisha kwamba kwenye uhuni labda kufanya usela. Ubishi wake kwenye kitu chochote kama kazi, labda kazi ngumu au utafutaji, kokote kwa wanabishana napo, ndio hivyo.
Na tumefika tumesikia kazi zako nyingi, kazi zinasumbua, kazi zako nzuri zinasumbua na kila sehemu unapita unazisikia.
Yeah.
Kazi ni mzuri. Hivi kwa harakati ya mwenyewe unazozifanya za muziki.
Yeah.
Kwa sikukuu ilipita ni juzi.
Sikukuu ile juzi ile.
Show ya sikukuu ilikuwaje? Yani kwa show ya sikukuu ilikuwaje?
Show sikukuu ilikuwa pambe, sema kwa sababu ndo bado wasanii walio chini najitafuta. Riski ndogo ndogo ninapata, ninafurahisha watu, ila kwamba tukipata nafasi lazima tuonekane na sisi kama wanavyoonekana wengine. Ila vipaji vipo.
Vipaji vipo.
Yeah.
Kwa wasanii ambao wapo juu na washauri kwa wasanii wasaidieje wasanii ambao mpo chini?
Yeah, sisi hata kitupa collab tu tunaweza tukapata nafasi nafsi ya kusikika na kuonekana na watu ambao wameona wao.
Na sawa.
Yeah.
Ngoma ni nzuri. Kwa watu wanataka kuzipata ngoma zako, kazi zako, wanazipataje?
Ngoma zangu mimi kuzipata, ukiingia pale Google, ya ukiandika Vasco Vizo utanipata, ila kuna kazi nyingi tusiatuma mtandaoni kutokana na life Maseke, ila tutakuwepo tu.
Kwa hiyo maisha zingine Google platform zote ngoma nazipata.
Ya, najitafuta. Ya.
Ah, sawa. Na studio ambayo unarekodia hizo kazi?
Studio ambayo narekodia ipo hapo pande za Bunju hapo Kinondo. Ya, kwa Wiz.
Wiz Beat.
Wiz Beat, ya.
Hiyo Wiz. Sawa. Kwa unawashauri wasanii wenzio ambao wapo mitaani na ambao bado hawajafikiwa
Ya.
na channel yetu, nawashauri wewe kama wewe?
Nawashauri kwamba wasikae kizembe, wajitoe kwa sababu hawajui kutoka kwa njia gani. Ya. Kwamba atakutana na nani au vipi, yani kwamba waache dharau, yani hivyo.
Waache dharau.
Ya.
Ah, sawa. Na nimeona ubishani mkubwa, kila mtu anasema la kwake. Nimesikia kuna Alieni, kuna 29, kuna 47.
Ya.
Mpaka sasa hivi wote walikuwa wanabishana sana.
Ya.
Hawajajua mkali ni nani mpaka sasa hivi. Na nimejaribu kumtafuta kiongozi wa Alieni, nimeshindwa kumpata. Ili nipate nijue nani mkali zaidi. Maana mpaka sasa hivi bado hajajulikana, watu wanazidi kubishana. Kwa hiyo unasemaje, wazidi kuwashindanisha au kila mtu na uwezo wake?
Ya, kila mtu na uwezo wake na kila mtu muziki ambao anaupenda. Mimi na mwanangu Alieni 47, ya, hatupingani.
Hampingani.
Na familia tu mtaa mmoja, kwa hiyo kazi inapozidi kutoka nzuri, akitoa nzuri na kwa nzuri, kwa sababu nasikiza ngoma zake na hata anasikiza zangu.
Kwa hiyo ni bifu tu ya mashabiki tu.
Ya, ni mashabiki tu wanaongea ongea, ila haina baya.
Ni wenyewe mpo fresh.
Ya, safi kabisa.
Sisi tukajua mara tukatembelea ili tujue, tukajua ni bifu la wasanii kwa wasanii na mashabiki, kumbe bifu la mashabiki tu.
Hakuna kitu kama hicho.
Ah, iliwahi kutokea.
Hakuna Ya, haijawahi kutokea.
Na kolabo zetu tumezisikia, wewe tumeweza kusikiza kolabo wewe na OTMC, kolabo imeenda fresh. Natarajia kufanya ngoma nyingine karibuni.
Ya, hilo jambo la maongezi kwa kuwa bado tuna muda. Ya.
Ni jambo la management.
Jambo la management.
Au management bado hauna?
Management bado, kwamba sisi tunajipambania wenyewe.
Mnapambana wenyewe, Excel na Masela na napambania na supporter ambazo zipo mitaani na support na wafaisha mpaka hapa mlipo mnafika.
Ya. Ya.
Ah, sawa. Bwana, ni Fact Media leo imetembelea pande za Mabwe kutana na 29 Vasco Vizo. Tunaendelea, tutawakusanya na wengine huku ambao tutawakutanisha wote pamoja. Tutajaribu kuwakutanisha yeye HMC 47 Rege MC ili tupate kujua ni kipi ambacho mashabiki wanazungumza, ili bifu ambayo tumelisikia bado lipo ama vipi?
Bifu gani umesikia? Mbona kama
Au tuna nani?
Mbona kama dokeza dokeza, hakuna cha bifu bwana. Bifu ile toke wapi?
Hamna bifu yoyote ile. Bwana Vasco Vizo amekanusha kwamba hamna kitu chochote kinachoendelea. Kila mtu na uwezo wake kwenye muziki, tuzidi kupambana. Hivi kitokea bahati ikaja Msomali akasema mdogo wangu nataka kufanya collab na wewe, wewe utajisikiaje?
Ya, nitafurahi tu kwa kuwa sio nafasi ndogo kuimba na msanii mkubwa kama yule ambaye anatrend kipindi hichi. Na mimi ndo nitakuwa nafasi ya kuonekana kwenye game.
Na msanii gani ambao kama wewe unasema mimi ni lazima nifanye naye kazi?
Na mimi kama mimi msanii ambaye anafanya naye kazi. Wa kwanza wasanii wenzangu wote ambao wapo mtaani kwamba tupeane support wenyewe kwa wenyewe, ila msanii ambaye anafanya naye kazi namkubali sana Marume.
Marume.
Ya, Marume.
Sikiliza.
Yaga.
Sawa. Marume yenyewe atasikia kama kijana anataka kufanya naye kazi. Tutasikiliza kutoka kwake mwenyewe atasemaje.
Ya.
Yeah. Nilikuwa na uwezekano ningempigia simu, sema uwezekano wa kumpigia simu ni hamna. Ningempigia tumsikize mwenyewe anasemaje kuhusu kufanya kazi na kijana.
Ya.
Ah, sawa. Sababu muda wenyewe tupa mkono. Sisi nilikuwa na machache ndo hayo, ile FAX Media channel yetu mpya, tuzidi kuifuatilia na mashabiki zetu tazidi kuwaletea vitu vizuri.
Basi kama ndio hivyo, nimefurahi kwa kunitembelea, maana jambo la kushtukiza mjanipanga, ila nimewapokea kwa heshima.
Kitu kizuri chote kinakuja kwa kushtukiza, kijiji ghafla ghafla.
Yeah.